Kadhalika Kambaruku, asante kwa kipindi. Karibu sana. Tunazungumzia leo mkutano wa 25 wa wanachama na wadau wa mfuko wa pension wa PPF. Kabla ya kwenda huko kuzungumza mkutano, ni vyema tukapata historia fupi kwa wale ambao wanawezekana ndio mara ya kwanza kusikia, lakini wale ambao wanafahamu sasa hivi bado kuwakumbusha historia hii na wale wanachama kwa upana wake, ili waweze kuizungumzia kwa upana wake. Karibu sana Bwana Mbaruku.
Nashukuru. PPF ni mfuko wa pension na ni mfuko wa pension wa kwanza wa kuchangia ambao ulianzishwa Julai mwaka 78. Wakati huo unaanzishwa, PPF ilikuwa kihistoria, nchi ilikuwa haina mfuko mwingine ambao ni wa kuchangia wa pensheni, na ukiangalia kwa wakati ule mmiliki mkubwa wa uchumi alikuwa ni serikali na viwanda vyake. Kwa hiyo yale mashirika ya serikali yaliyokuwepo wakati ule yalikuwa na wafanyakazi wengi sana. Kwa hiyo wafanyakazi walihitaji nao wapate kinga ya pensheni. Kwa hiyo PPF ndio ikaanzishwa kwa dhumuni hilo. Lakini ukiangalia kwenye historia ya PPF, PPF imekuwa ikienda ikijibadilisha kuendana na mabadiliko ya nchi, kuendana na mabadiliko ya kiuchumi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi PPF ina miaka, huu mwaka 2016 inatimiza miaka 39 ikifika Julai. Kwa hiyo ni umri wa mtu mzima huo sasa. Na ukiangalia sasa katika muda wote huo PPF pamoja na kutoa pension, kwa sababu kama ndio fao ambao tunaloliongelea, unaposema mfuko wa pensheni maana yake mgongo mzima ni pensheni, lakini ina mafao mengine vile vile. Mpaka leo tunavyoongea PPF ina mafao ya, katika mfumo huo mafao 8. Kuna fao ile la pensheni ambayo ni fao la uzee, tuna mafao ya kifo, tuna mafao ambayo tunaita kiinua mgongo gratuity, tuna mafao ya wategemezi, tuna mafao ya elimu ambayo kama umesikia mafao moja maarufu sana. Tuna fao sasa hivi la uzazi na kuna fao la kujitoa, lakini vile vile kuna fao la ugonjwa. Hayo ndo mafao 8 ambayo yako katika mfuko huu. Lakini kwa kuwa katika soko kwa muda mrefu na kwa kuangalia kama nilivyosema kwamba mfuko unaendana na mahitaji na mabadiliko ya nchi, sasa hivi tuna mfumo mwingine ambao unaangalia sekta isiyo rasmi. Sasa kule kwenye sekta isiyo rasmi kama mfuko tuna mfumo mzima ambao tunasema wawekezaji amana. Huu mfumo wa wawekezaji amana ndani yake sasa ndio kuna mifumo mingi midogo midogo ya kuangalia mahitaji ya watu tofauti tofauti. Kuna wale wanaotaka kipato cha ziada, kuna wale ambao kama tunavyosema sasa wanaojiajiri wenyewe. Hawa wote tunasema kwamba hawa wanaingia kwenye mfumo ambao tunaita wote scheme. Unaona, nimeanza na hawa wote alafu nasema wako kwenye mfumo unaoitwa wote scheme. Yaani kwa kila mtu anaweza akawa kwenye mfumo huo. Sasa huu mfumo wa wote scheme nao una mafao 4. Na mafao hayo, fao la kwanza ni mkopo wa maendeleo. Fao la pili ni mkopo wa elimu. Fao la tatu ni afya. Na fao la nne, kwa kuendeleza ile ile dhana nzima ya mfuko wa pensheni wa PPF, ni fao la uzee. Kwa hiyo kwenyewe huku kuna mafao 4. Sasa kama mfuko, kama nilivyosema, miaka 39 mengi yametokea. Ni mfuko ambao ukiangalia kihistoria ulianza ukiwa chini ya bima. Na ulipoanza ulianza na mtaji mdogo sana, ambao hata sasa hivi huwezi hata kuongelea. Lakini ni mfuko ambao kwa muda huu wa miaka 39 umeweza kukua. Na sasa hivi tunavyoongea ni mfuko ambao una thamani ya zaidi ya trilioni 2. Kwa hiyo ni mfuko ambao umeenda ukiwekeza, kwa sababu hiyo ni shughuli moja muhimu sana, kwa sababu kama mfuko una shughuli kuu 4. Ya kwanza kabisa ni kuandikisha wanachama. Ya pili kukusanya michango. Ya tatu kuwekeza. Halafu ya nne kulipa mafao, ambayo nimeshaiongelea kwenye kutaja yale mafao. Unapotaja mafao ina maana unayalipa. Umeona eh? Lakini nyingine ni hii ya uwekezaji na ukusanyaji michango. Sasa hizi mbili hizi ndio hasa tunazitumia kwenye kukuza mfuko, kukusanya michango na kuwekeza. Kwa sababu unaweza ukapata hela nyingine kwa kupitia grants na vitu vingine, lakini kama mfuko hatujawahi kufika huko. Kwa hiyo mfuko unakuwa kutokana na uwekezaji madhubuti, lakini na vile vile na ukusanyaji michango ambao nao unaendana kwa ufanisi na kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanalipwa, lakini vile lazima uwe na wanachama wa kutosha, kwa sababu usipokuwa na wanachama maana hili zoezi ni kama vile unakuwa umeweka jikoni ni maji. Kwa hiyo maji haya ili yachemke ni lazima kila siku una chochea kuni, na kuni hapo ndio wanachama wenyewe wenye mfuko. Kwa hiyo lazima unapokuwa na wanachama, basi wanapokuwa wengi ndivyo na maji yako yanavyoendelea kuchemka, na kuchemka kwenyewe hayo maji ndio huko mfuko kuwa endelevu, mfuko kuwa imara, mfuko ambao kweli unatimiza malengo ya wanachama wake, mfuko ambao unatimiza malengo ya serikali, mfuko ambao unatimiza malengo ya Watanzania. Na ndio mfuko ambao wanajivunia. Kuna vitu vingi tu ambavyo vipo sasa hivi. Mtu ukimwambia PPF Tower anaelewa ni nini. Unapomwambia mtu kuna uwekezaji ambao tumewekeza Dodoma kule, kuna vyuo Arusha, kuna majengo mengi tu mtu akienda. Sasa hivi tuko mpaka Mtwara. Kwa hiyo tunasambaa karibu nchi nzima. Lakini vile vile ukiangalia kwenye kutoa huduma kama mfuko, sasa hivi hatuko tu makao makuu. Tuna ofisi za kanda kubwa 8, alafu tuna ofisi ndogo za kanda 6. Sasa hizo ofisi 8 tumeziweka kikanda. Kanda tatu ziko Dar es Salaam. Kuna kanda ya Kinondoni, kuna kanda ya Ilala na kuna kanda ya Temeke. Na hizi kanda tumezigawa. Tunaposema kwa mfano kama kanda ya Kinondoni, tunamaanisha Kinondoni yenyewe kama wilaya, lakini inakwenda mpaka Bagamoyo na inakwenda sehemu ya Pwani kwa maeneo ya Kibaha na kadhalika, lakini inakwenda mpaka Tanga. Hiyo ndo kanda ya Kinondoni. Unapoongelea kanda ya Ilala, tunaongelea wilaya ya Ilala inachukua mpaka Kisarawe, lakini inakwenda mpaka Zanzibar na Pemba. Sasa mtu mwingine anaweza kujiuliza PPF Zanzibar na Pemba wapi na wapi? Kuna wanachama wetu ambao unakuta ni wafanyakazi. Kuna mashirika kwa mfano kama TRA, ya mabenki yanakuwa yako mpaka kule. Kwa hiyo kuna wanachama ambao tunao, kwa hiyo hao ndio tunaowahudumia. Lakini Temeke nayo inaangalia Temeke, lakini vile vile inaangalia na sehemu za wamegawana na Kinondoni, sehemu za wilaya ya Pwani. Kuna Mkuranga au kuna sehemu zingine. Lakini kanda zingine ambayo tunayo, tuna kanda ya mashariki na kati ambayo iko Dodoma, Morogoro na Singida. Nyingine ni kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa ni kubwa kidogo. Yenyewe inaangalia Mwanza, inaangalia Simiyu, inaangalia Kahama, inaangalia Tabora, inaangalia Shinyanga, inaangalia Kagera na inaangalia Kigoma. Halafu tuna kanda ya kaskazini ambayo iko Arusha. Yenyewe inaangalia Arusha, inaangalia Manyara na Kilimanjaro. Halafu tuna kanda ya kusini tunaita ambayo iko Mtwara, inaangalia Mtwara, Lindi na Ruvuma. Halafu tuna nyanda za juu kusini ambayo iko Mbeya, yenyewe inaangalia Mbeya, Iringa na Rukwa. Alafu labda yule atanikumbusha, lakini nadhani nimezitaja zote 8. Lakini vile tuna ofisi ndogo za kanda ambazo iko Tanga, iko Dodoma, iko Moshi, vile vile iko Kahama na nyingine iko Mafinga. Hiyo ni ya 5 na ya 6 nadhani nimezitaja zote. Kuna nimezitaja zote. Kwa hiyo hizo ndio ofisi zetu ndogo. Lakini vile vile kama mfuko tunatumia sana TEHAMA. Pamoja na kwamba tuna ofisi hizo, lakini bado tunatumia TEHAMA. Kama mfuko tunajivunia kwenye sekta ya hifadhi ya jamii kwanza kwamba sisi ndio bingwa mwenyewe wa huduma. Kwa sababu kama mfuko tuko ISO certified na vile vile huduma zetu zote zinatumia TEHAMA, kuanzia kuandikisha mwanachama mpaka kumlipa mafao yake, mpaka majadiliano yetu na huduma zote tunazozifanya tunatumia TEHAMA. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba hata tusipokuwa kila sehemu, bado tunaamini kwamba kila mwanachama tutamfikia, kila mwanachama tutamhudumia. Tunatumia simu za kiganjani kwa mwanachama, anaweza akatumia simu yake kuwasilisha michango yake, especially kwa hao wanaojiajiri wenyewe. Anaweza akatumia M-Pesa, anaweza akatumia Airtel Money, anaweza akatumia Tigo Pesa kuweza kuchangia. Lakini na vile vile mwanachama yeyote wa PPF anaweza akatumia kitu tunachoita mobile app, PPF app, Akaweza kujua taarifa zake za kila kitu chake, michango yake. Lakini hata mwajiri naye, mwajiri akiwa ofisini anaweza akajua kinachoendelea kuhusiana na wafanyakazi wake PPF, kwa sababu naye tunampa sehemu pale pale ofisini, anaweza akawa anaona. Of course hawezi akafanya kwa sababu ile ni ya kwetu, yeye anaona tu, lakini hawezi kufanya kitu kingine chochote pale. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ndio naweza nikaongelea kuhusu PPF kwa kuanzia.
Haya, mpenzi mtazamaji, naamini umefuatilia haya mazungumzo. Lulu, unataka kuongeza kitu fulani hapo?
Amezungumza vizuri sana meneja kiongozi. Kingine tu cha kuongezea ni kwamba amesema kuhusu huduma bora ambayo imetupelekea kupata tuzo mbalimbali, na kwenye tuzo sasa hivi karibuni mwisho wa mwaka jana mwishoni tumeweza kupata tuzo kutoka kwenye bodi ya wahasibu na wakaguzi wa ndani NBAA. Tumepata tuzo kwa mfuko wa kwanza katika sekta ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo vyote alivyovielezea ni matokeo ya sisi kuweza kupata tuzo hapa ndani, lakini na pia nje ya nchi, ambapo tumepata tuzo kwenye shirikisho ya mifuko ya hifadhi ya jamii duniani kwa kuwa na matumizi bora kwenye upande wa TEHAMA na ili fao la elimu, ambalo ili fao la elimu PPF tunalitoa pale mwanachama anapokuwa amefariki dunia, hayupo tena. Kwa hiyo sasa PPF tunachukua ile jukumu la mzazi kuwasomesha watoto wa mwanachama huyo, watoto wasiozidi 4, tunasomesha kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha 6. Tulikuwa tunaishia kidato cha 4, lakini kuanzia miaka miwili iliyopita tunaenda mpaka kidato cha 6. Kwa hiyo